Hivyo yaani nahofia tu usalama wangu, sema nahofia tu usalama wangu, siko tayari kuongea.
Unakatika katika, umetishiwa maisha.
Kama mume wangu aliweza kumnyonga, mimi ni nani?
Nakuelewa,
Sina hela, wao wana hela, wameamua kumnyonga kwa sababu alikuwa anajua mambo mengi. Sasa mimi nikiongea, nani atanilinda? Yule kaka hawezi kunilinda.
ni kweli,
Na kwa
ni kweli, una haki ya kuhofia.
usalama wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo mtu ni mwenyewe ashanipigia tu jana, najua ametoa namba yangu, na alisema hivyo hivyo.
Amekwambia hivyo hivyo eh? Eh,
Lakini usalama wangu ni mdogo sana, na naweza nikaa najua mambo yao mengi pia, lakini siwezi kusema kwa sababu wangu aliyajua na hakusema, wakamfanyia vile.
ndiyo. Mm.
Je, mimi nikisema hapa tu sijasema, bado anani
Bado anakutafuta?
eh,
Nani anakutafuta? Masanja
wote wananitafuta, kila mtu ananitafuta.
na Monica pia bado anakupigia?
Hamna nini, wao hawawezi kunipigia, lakini wanatuma watu, wananipigia watu wengi kujua nilipo, watu wengi sana.
Ha,
Na mtu kabisa akikupigia simu unajua kabisa huyu anakupigia anataka kujua ulipo.
katumwa.
Eh, unajua kabisa huyu mtu
Alafu na Arusha kwa mama huwezi kurudi kule, maanake kule si ndo sehemu ya kwanza, kuna haupo ndo wataenda kuangalia kule.
yaani kama ni kwa kwangu. Kwa hiyo yaani
Hapo ulipo bora pana usalama,
naomba hasa ni usalama kidogo.
angalau hapo uko na mama mkwe, hamna mtu anaweza kukufuata hapo.
Wanapigia gadi hapa,
Mama anawaambia haupo,
wanaongea sipo, kwa sababu we katika hali tu ya kawaida, huu msiba ni wa mama, ni wa mimi, lakini sasa akaja tu akauliza mami yupo, like kama mimi ndo nimefiwa peke yangu, kwani yule tena hakuzaliwa ama
ndio amezaliwa na mama yake,
hana ndugu?
anao.
Ndo walikuwa watu wa kwanza kabla ya mimi kuwepo. Ungeweza hata kuuliza wale ndugu wengine, akina ni wadogo zake, dada zake, mwishoni ndo uuliza, lakini mtu anashuka kwenye gari anauliza Naomi yupo? Yaani unajua kabisa mimi ni mtu ambaye unawivu. Mtu anakutumia message kuja hapo, unaona ni ngumu.
Katumwa
Unaweza kuja huku nje labda tukaongea kwenye gari, mi najua huko kwenye gari wameweka nini wanikabe.
kabisa.
Kwa hiyo yani ninajua mambo yao mengi na ninajua sababu ya kifo cha yule kaka, na ningeweza kuongea, ningeongea tangu muda, lakini mamangu ni mdogo,
Ndio, nakuelewa.
ni mdogo sana. Unless labda niwe nimeshakamilisha, labda niseme nataka kutoka na nitasafiri labda kesho, na naenda labda umbali mrefu,
Yaani utoke labda nje ya nchi kabisa.
yeah, nitoke nje ya nchi hivyo ndo naweza nikaongea, alafu kesho naondoka hapo. Lakini
Yaani kwa jinsi wanavyokutafuta sasa hivi, na maana hata huwezi ukimaliza msiba labda ya nini, huwezi hata useme utafute kazi mahali ufanye, kwa sababu bado watakuwa wanakufuatilia.
siwezi kufanya hata kazi hapa, yaani siwezi kabisa.
I say
Na mimi pia kuwa na simu hiyo kubwa ningeweza na nina uwezo wa kufanya hivyo, lakini bado.
Itakuwa ni rahisi wao kukutafuta kwa bila kuwa na hicho kitochi chako.
Yaani mimi kuwa kwanza. Kuna kaka nilipigia jana, niambia sio amepewa na watu wa jamii yangu, sasa watu wa jamii yangu si ni watu gani? Labda alienda kanisani akapewa namba sijui.
Inawezekana, maanake jana si nimeona pia walikuwa wanajaribu kumhoji Masanja huko kanisani, akawa anasema hana chochote cha kuongea.
Sasa hivyo, lakini wewe hili swala umelichukuliaje? Lakini katika hali ya kawaida Msiba unatokea alafu unaitishwa mfungo wa siku 6, mnafunga mnaombea nini?
Hata mimi mwenyewe nilishangaa,
Alafu mnamaliza kufunga mnasema ni Jumapili ya shukrani, mnashukuru kitu gani?
ndio hapo mimi mwenyewe sijaelewa.
Huyo mwanamke anapewa maiki, anasimama, anasema Mungu anatushindia, tumeshinda. Yaani mmeshinda nini? Yaani like serious, yaani serious.
Nacheka kama mazuri, manake ninamwonea hata huruma yule mwanamke kwa sababu ameumbuka kupita maelezo. Sasa mimi story ambayo nimepata nyingine,
Eh,
ananipa mchango, ananiambia kwamba ameambiwa na ehe, yule basi, si alikuja msibani?
aha. Eh, alikuja.
Ehe, alikuja yeye, ndo anadai kwamba sasa ndo akawaambia, akawa anawaambia kwamba ile siku walionani waliodai kwamba wewe mume wako si alikwambia kwamba ameenda nani Kigamboni,
Eh. Ah, kuna mtu ameenda Kigamboni, alikuwa yuko mbali. Aliyeniambia ameenda yuko Kigamboni ni Lilian Mwasha. Ndo akuja akaniambia yeye alikuja Alhamisi tukakutana huku. Mimi na huko waliniambia tu niko mbali. Yaani hata hizo message ninazo aliniambia niko mbali nisubiri kanisani.
basi ni uongo, walienda kuongelea nyumbani kwa nani, kwa
Kwa hiyo Jumatano ndo waliongelea nyumbani kwa Lilian Mwasha. Alhamisi wakakutana Kigamboni.
Kigamboni.
Eh.
Basi unaambiwa alipoenda hapo kwa Lilian Mwasha, bibie alikuwa ameweweseka, alikuwa kama amerukwa na akili. Ndio Lili akawa amekaa kwenye gari, akawa anaongea na Joas,
Eh. Eh. Aha.
ndo wakaongea wakaongea wakaongea, lakini sasa mwisho wa siku huyu aliokuwa hapo karibu anasema kwamba wakati wanaongea hayo mambo, yani kama vile kuwaachanisha, alikuwa na msihi kumwambia Joas kwamba waachane ile kwa amani na nini, hichi kitu kimetendeka sio kizuri, bla bla bla, yala yala.
Ndio.
Joas alikuwa anaitikia tu kama kwa kumheshimu Lili kama dada,
Ndio.
lakini wenyewe wanasema kabisa Lili hakupashwa kuwa mshauri wake kama wa kumkalisha chini kuongea naye
Ni kweli, kwa sababu Lili na yule mwanamke wao moja, yaani wale ni marafiki kabisa hivi.
kabisa.
Alafu sasa kweli walishauriwa, na mimi kwa asubuhi alimwandikia Lili message akasema tunashukuru hiyo Ijumaa sasa shukuru umekutana na sisi umetushauri, ni kweli mimi nimeona hiyo message ninayo, yaani hata nikiwa ngoja anakuja hapo ifi yangu hiyo message alipiga picha ninakutumia message, alimtumia message akamwambia mimi nashukuru umekutana na sisi kumshauri, nimeona kweli niachane na haya mambo, ni focus kwenye huduma na nini na vitu kama hivyo, umeona, ndio andike ile message.
Eh, mm, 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 mm,
Lakini ile ujue tu hili swala kama ni kama swala la kichawi, kwa nini kama yule alivyoona ni sawa, alafu yule mwanamke akamtumia message, hiyo message aliyomtumia sasa ndio sijui alimtumia message gani iliyomfanya yeye akafanya mambo kama yale.
mm. Kwa sababu kingine kinasemekana kwamba anasema kwamba nani bibie alikuwa anaendelea kuchat na Joas. Wakati anaendelea kuchat na Joas, anachukua zile message anazi screenshot, alafu anamtumia nani? Masanja.
Yake.
Ehe, lakini zile message ambazo alizokuwa anaziposti anamtumia ni zile message za karibuni, za mwishoni mwishoni.
Na si ndio hata polisi wenyewe wamekuja wamechukua ile simu ya mume wangu, wanasema aliyekuwa anamfuatilia mwenzie ni huyu, kwa sababu simu nyingi alikuwa anapiga huyu mwanaume. Ndio
Sio kweli, kuna message sasa, kuna message za huko nyuma zote.
wamefuta. Na ndio maana askari walikuwa wana uwezo wa kusema kwamba uchunguzi umeonekana marehemu ndo alikuwa anamfuatilia mke wa mtu. Wamechukua hivi vitu vya mwisho huku mwishoni kabisa.
Ehe, kwa sababu hata bibie naye ndio hizo pia, kama alisubmit simu yake ndio hizo zilizoonekana na ndio hizo ndo alizomtumia mumewe. Yaani yeye alimtumia mumewe kujisafisha yeye aonekane kwamba yeye sio mwenye kosa.
Na ndio maana siku ile ile ya msiba, ile ile siku ambayo tukio limetokea, alituma mtu aje aibe simu.
Eh, nyumbani.
Ehe, na huyo kijana aliyetumwa alikuwa MC kwenye harusi yangu, alikuwa MC kwenye harusi yangu, alikuwa MC kwenye sendo.
Akawa amemtuma akaja achukue simu. Mimi polisi wananipa simu, nina akili zangu, yaani unaambiwa lia, lakini bado akili iwepo, kwa sababu pale ni nyumbani, chochote kinaweza kikaibiwa, kikafanyika, unagaragara huko, sawa, mtu amekuwa.
Ndio.
Mi nalia, lakini nina akili zangu na ninaona vitu vinavyoendelea. Polisi wamevunja mlango, si ni polisi, si ni nani, wamevunja mlango, mi nikaitwa, wewe unaishi naye hapa?
Mm.
Ndio. Ehe, toa password ya hii simu. Nikasema mimi password sijui, sababu nilikuwa naibadilisha mara kwa mara.
Mm. Mm.
Nakuwa shika. Nilipokuwa nimeishika ile simu, nimeishikilia mkononi, yule kaka akaja akaichukua. Yaani polisi hata hajageuka dakika mbili akawa ameona kile kitendo, akaanza kumfuata, akaambia leta hiyo simu. Yule kaka anaondoka sasa, anashuka huku chini kama anaenda kule getini, ni kama pigie sasa bibie kumwambia bwana, simu nimeikosa.
Eh, nimeikosa.
Mimi namuona kabisa yuko na mwanamke mwingine hapo hivi, kama ukiangalia hizo video zote hapo, nasema kwa mwanamke mmoja hivi mweusi,
Eh.
wale walikuwa wanamgombania Mista, na ndio maana kwenye msiba kile siku amelialia pale mbele yangu kwanza kule getini, anasema uff, bwana tumemkosa wote.
Eh.
Yaani acha hapo hapo, hao mama wawili walikuwa wanaogopana sana, ni mpaka ule Masanja akawa anasema sijui kwa nini huyu anamchukia mke wangu, sijui nini. Yule mwanamke naye yuko kujilalamisha, yaani mimi mama sijui kwa nini ananichukia, namsalimia, namheshimu na nini na nini, kumbe anayajua mwenyewe. Huyu yuko na huyu mume wangu yuko na Monica, wanaendelea nao mahusiano yao.
Mm.
Huyu amewakuta na yeye anamtaka. Kwa hiyo mwanaume hawezi kumkubali huyu mwingine kwa sababu yuko na Monica. At the same time anapambania mambo yake ya ndoa, atamkubalije? Wale wawili wakawa na ugomvi wanawake, si unatujua?
Eh. Wewe ulikutana na Joas pale pale kanisani
Sasa mkuta pale jirani mwaka huu mmoja, yaani mimi mpaka kuoana tumetimiza mwaka, yaani uchumba na nini na kila kitu, mwezi wa saba huo tumeoana. Kwa hiyo kuchumbiana, sijui kuwa kwenye mahusiano mpaka tunakuja kuoana tumefikisha mwaka ambapo ndo hiyo miezi miwili hapo kabla ya jiue. Kwa hiyo tuna mwaka na miezi miwili.
mwaka na miezi miwili. Sasa hapo hapo ngoma unaambiwa kwamba wewe ulichaguliwa na mama mchungaji.
Mimi nilichaguliwa na mchungaji.
Ehe, wewe ulichaguliwa na mama mchungaji kwa sababu si wao walikuwa wanatafuta njia ya kumfanya Joas asionekane kwamba yuko kwenye mahusiano na Monica. Kwa hiyo wao wakawa wanatafuta mbinu gani ambayo itawezekana, ndo akamwambia Monica, akamwambia ah, wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa, mbona kuna mabinti wengi tu pale kanisani, ngoja nitakutafutia mmoja. Wewe ndo ukaonekana kapole, umetulia na nini, pap, ndo jamaa akarengeshwa, ndo kuja kukutongoza wewe na nini and all that. Ndo kama mimi nilivyosema mwanzoni kabisa, kabla sijayajua yote haya, baada ya nani msiba, nikasema kama ni hivyo na kama kweli ni Joas amedeclare na akasema maneno haya yote kwa Monica, basi Joas alimuoa Naomi kwa sababu tu ya kufunika, sio kwa sababu alimpenda kimapenzi kikwelikweli, ili wao waweze kuendelea, ili akionekana yuko na Monica itaonekana ni katibu na mama mchungaji. Kwa hiyo master plan mzima alikuwa ni bibie. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kimetokea hapo katikati, baada ya nyinyi kutoka honeymoon na kurudi, ndo yeye Monica aseme kwamba wewe sitaki kushare tena, na inasemekana kwamba Monica Joas sio wa kwake wa kwanza, ni tabia yake kutoka na
Watoto walio
watoto vibenteni, watoto wadogo wadogo hawa ambao wamemzidi yani umri, yeye ni mkubwa kuliko hao vijana. Huyu sio wa kwanza.
pale mimi pale nyumbani kwangu mimi na ushahidi fulani hivi ambao huo ushahidi unaonyesha kwamba Monica aliwahi kulalamika akamwambia Joas kwamba ulisema hutaki kuoa hivi karibuni na nini sijui, lakini umekuja ukaniambia unataka kuoa, alafu naona kama mahusiano huyataki.
Mm.
Hicho ndo kitu ambacho mi nashangaa kusema kwamba atakuwa kweli alimpenda mimi ili afiche mahusiano yao, sababu sasa nikisoma ile message, hiyo message nayo Anamwambia kwamba mi naona kama umebadilika au mahusiano huyataki, ni bora tu uniambie mtazamo wangu, kwa sababu mimi mwenyewe naelewa, mbona ungeniambia tu kwamba ulihitaji haya mahusiano.
Mm. Mhm.
Lakini pia ni kitu kingine ambacho kinanifanya nishinde kwenye haya mahusiano ni kwa sababu wewe, mimi siwezi kushare mapenzi na Naomi.
Mm. Mm.
Hiyo iliandikwa kabla hatuja hata oana,
Hamjaoana.
hatujaoana. Akamwambia mimi naona siwezi kabisa kushare mapenzi na Naomi kwa sababu naona moyo wako uko kule, na hata hiyo siku nimekuja ulifanya tu na mimi kwa sababu nilikuwa nimesha kuja, lakini haukuwa na amani. Unaona, kwa mimi nakuruhusu tu uwe na ndoa njema, nikuimbie madhaifu yangu kwa sababu wewe ndio nilikupa moyo wangu na mwili wangu. Mimi ameandika mchezo, naandika barua hii kwa machozi, meseji hii kwa machozi, mimi anaandika hivyo. Unaona,
Aliandika kwenye message ama aliandika kama barua?
kama kimemo hivi.
Kama kimemo akamletea.
Sasa mimi mume wangu naona hiyo kitu waliandikianaga akiwa ofisi yake ile ya zamani, na wanaona mapenzi hayo yalifanyikia kule kule kwenye hiyo ofisi, sababu vitu ambavyo vimehamishwa kwenye hiyo ofisi viliwekwa hapa nyumbani vikawekwa store.
Eh.
Kwa hiyo ikawa kuchambua kunini kupangapanga na nikajikuta hicho kimemo.
Mm.
Umeona?
Wewe umekikuta kabla hata mjafunga ndoa.
Yaani tumefunga ndoa, tumerudi honeymoon. Sasa tumetoka huko honeymoon tumerudi tu bila wiki ya kwanza, mimi nikawa nafanya usafi nikakikuta, ndo nakutakia ndoa njema, si nyingine, naona naongea vitu vingi tu pale vizuri sana.
Eh. Lakini wewe hukumconfront mume wako kumwambia hii ni nini?
Sasa kucomfort kwa sababu sote ni past yake, sasa
Eh, ni past eh.
hiki kitu kwa nini kiko hivi na hivi na hivi, wakati ni kitu ambacho ni cha nyuma.
Eh.
Angeniona mimi sina akili, kwa sababu sawa jamaa, mahusiano aliokuwa amepita,
Amepita, lakini wewe ndio tumeamua kukuoa.
jua kwamba ni muda ule ule.
Sasa usikute kama ilikuwa ni plani ya Monica kufanya vile, amefanya vile, na bahati nzuri sasa Mungu ndo akamsaidia. Sasa mwanaume naye akaanza kubadilika kitabia, akaona si nina mke, kwa nini nisihamishe mapenzi yangu kwa mke wangu na nini? Sasa hapo ndio Monica alipoanza kuona wivu.
Ndo hivyo sasa, na naona sisi tuko Dubai, hiyo
Eh,
ilikuwa ni usiku saa 1, mimi nimekaa hapa, mume wangu amekaa hapa, piga stori piga stori, akanipigia mama.
mm, eh,
Sasa kwa sababu alikuwa hatujawasiliana kwa muda mrefu, kwa sababu kule simu mpaka uwe na VPN na nini na nini ndo kwa kweli zinakubali simu kama simu, lakini kutuma message zinatumika, ila video call na voice call mpaka uwe na VPN
eh, eh, eh. Mpaka uwe na VPN kule nani wanaondoaga hiyo system.
ni kubwa sana.
Mm,
Basi akanipigia simu Monica, Naomi, mnaendeleaje?
mm,
Vizuri. Upo na nani? Nikamwambia niko peke yangu.
mm,
Ile simu nikaweka loudspeaker.
mm.
Yaani Naomi, siwezi kuamini mlichonifanyia, mmenifanyia kitu. Analia machozi bila
Mmemfanyia kitu gani kibaya?
machozi yanamtoka. Kwa nini mnaenda Dubai? Hajaniambia.
Ah, ah,
Analia machozi, mimi nilivyowapenda, umekaa kwangu hata sijui hizo wiki moja za harusi hauniambii, mimi nakuona tu unaekaeka, unapita huku unaenda huku, na kuuliza mnaenda wapi honeymoon, unaniambia hujui, kumbe ulikuwa unajua, umenificha, kwa nini mmenifanyia hivyo? Analalamika na mwanamke yule. Sasa nikamwambia mbona kilikuwa ni kitu cha surprise, tungesema mbona kila kusema mtu kila mtu aanze kulia, simtalia kanisa zima.
ah.
Hapana, mlichonifanyia mimi ilikuwa watu wangu wa karibu sana, sijui na nini. Sasa mimi baada ya haya kutokea ndo naanza kuwaza kumbe labda alikuwa anasikia huyu kwamba hajawahi kupelekwa Dubai, sio na mume wake, sio hata na huyu mume wangu mimi ambaye nilikuwa naye. Kwa hiyo kile kitu kikawa kimemuma.
Eh,
Kwa mimi nikawa namuona tu Mr. anasikiliza. Sasa sijui akili yake ilikuwa inawaza nini.
eh,
Sababu baadaye ile simu akawa anasema "Du, mbona kama amejisikia vibaya sana." Nikamwambia tunamsikia alikuwa analia kabisa, anasema hiyo nimetoa moyoni kwa sababu
ndio.
basi haina shida, ikawa imeishia pale.
Sijajua wenyewe walikuja kuwasilianaje huko na nini, sijui waligombanaje, lakini ile siku alikuwa analia, unajua ni machozi mpaka anavutia makamasi hivi
Monica huyo.
Monica.
Na sasa hivi amekonda,
Amekonda eh?
amekonda
Watu wanasema wanamwona ni kama macho yake amekaa kiwiziwizi hapo hiyo anakuangalia.
nini kiwiziwizi, amekonda. Hata anavyosimama pale ni kama vile anakuwa amefundishwa na yule ni Mwasha kuweka ujasiri na kuweka sura ya ukauzu, lakini sura ya ukauzu kwenye tukio kama hili haiwezi. Yaani tunaumjua personal, unamuona kabisa, unasema mbona mtu kashaanza kubadilika, mbona yuko hivi,
Yani
amebadilika, yani amebadilika, amekuwa kama mimi nasema kama ni chochote alichokifanya, malipo ni hapa hapa duniani. Damu ya mtu haiendagi bure.
ya mtu iwe ni kwa haki iwe sio kwa haki, yani ni damu ile mtu ameua. Kwa sababu mimi mume wangu ni muoga hadi wakufa, ni muoga, yani ni muoga, na hilo swala la uoga kila mtu anajua kwamba Julius alikuwa ni muoga, asingeweza kufanya kile kitu cha vile. Siku hiyo amepewa kuku ampeleke nyumbani kwao, aliweka kwenye begi. Alipofika kalitoa begi akalirusha hapo, akasema kuna kuku huko ndani toeni.
Haki ya Mungu, yaani alikuwa ni mwoga mpaka wa kuku.
Ni mwoga na tena mume wangu ni muoga. Mimi pale nyumbani kwangu kuna eneo kubwa, nikamwambiaje, yaani hapa kwa nini tusifanye miradi ili hapa nijengee banda la kuku?
Mm, mm,
Akaniambia ha, umesikia hatua hiyo? Yaani alishtuka kama mimi nimesema kama sijui nimefanya nini.
eh,
Nikamwambia tu, yaani basi tufanye hivi, wewe utakaa hapa, mimi nitarudi kukaa kwetu.
eh.
Nikamwambia sasa nini? Mimi hapana, mimi wanyama yaani mimi hata akikuta naangalia zile movie za wanyama atakaa hapo wawili, kwa nini hiki king'amuzi kiliisha, hamna kitu cha kuangalia. Ni muoga, ni muoga, ni muoga, yaani sijui nilikuwa nimwambia. Nikaambia sasa wewe, tuko huko ndani tukaingia labda na mdudu nyoka au nini, nani atatetea nyumba? Akasema
Atakimbia nyumba, wewe ndo utakuwa jasiri.
sasa, yaani uoga ule kweli anaweza akachukua tai ya kwanza akajinyonga ikakatika, akatafuta shuka akachana. Hapo naenda kweli ni akili yake.
Haki ya Mungu.
Siku hiyo mume wangu ameniposti hivi, anasema hongera mke wangu, umehitimu mwalimu na mwanafunzi bila kupenda ndoa. Alikuwa kwanza kuona ile posti, akanipigia simu, "Hey, Naomi, mume wako amekuposti sijui na nini na nini, nimefurahi sana jamani, nataka ni comment sijui nini." Mke aliongea maneno yaani kama vile mke mume wake hajawahi mposti, lakini mimi mume wangu huwa ananiposti mara moja moja kwa mwaka akijisikia. Lakini alivyoona ile posti yani kama yani sijui kitu unamsikia tu anavyoongea, "Hey, jamani, haleluya, leo jua ameamka vizuri leo si nini na nini." Nikamtazama ya ilikuwa mtandao wangu alikuwa ananipigia na niambia,
Eh,
yaani sasa amekuposti, ngoja niangalie na sehemu zingine, ngoja niangalie Insta. Ah, Insta bana imekuposti. Ah, Facebook amekuposti, ameandika mwalimu na mafunzo jamani, nini, anacheka kinafiki,
kumbe namuuma moyoni.
kumbe namuua moyoni.
Yeye anapopostiwa na mume wake kila siku, mke wangu msukuma msukuma, sijui nini nini.
Mimi sishangae, lakini alikuwa analia, hey, amekuweka na profile jamani. Sema hivyo ni Alhamisi ambayo Ijumaa ndo naona, maana ile profile mpaka leo haijabadilika,
Eh.
kwa sababu alikuwa ameposti 2 days, Monday to Sunday akawa amesahau. Yule mwanamke mimi naenda kukaa kwake eti ndo nafundishwa mafundisho ya kuingia kwenye ndoa.
Nani alikufundisha mafundisho ya kuingia kwenye ndoa?
Maneno anaoniambia,
Anakuambia
mimi nimemweka mume wangu hapo. Kwa yaani mimi wewe nikisema niongee, mimi naweza nikaongea na
alikuwa anakuambia maneno gani ya kukufundisha kwenye ndoa?
Naweza nikafungwa na wakafungwa yani na ushahidi yani uka yani si nisemaje, lakini usalama wangu ni mdogo sana.
Wewe Naomi alikufundisha maneno gani ya ndoa?
Usalama Mambo ni mengi. Yule mwanamume anajua yuko na mke sahihi, lakini nje ya hapo, ngoja kuna wageni wamefika.
Haya mpendwa wangu,
Ngoja ninakutumia text sasa hivi, tuendelee kukuheshimu.
sawa mpendwa wangu.